Rais Uhuru Kenyatta amesifu mbinu ya kuhusisha serikali zote katika kukabiliana na janga la korona na kuhakikisha utekelezaji wa ajenda nne kuu za maendeleo za serikali katika muda maalum uliowekwa. Wakati huo huo, rais amesema hatua ya kubadilisha mbinu ya utoaji huduma imeboresha utoaji wa huduma, kuwezesha kukamilishwa kwa miradi, kuboresha ufadhili wa miradi na kuwezesha mashirika ya utekelezaji miradi kuwajibikia matokeo ya miradi hiyo.
Akisimamia ufunguzi rasmi wa kongamano la mwaka huu la kubadilishana mawazo kuhusu utoaji huduma barani Afrika lililoandaliwa kwa njia ya video ambalo liliandaliwa kwa pamoja na Kenya, Benki ya Maendeleo barani Afrika ADB na taasisi ya Tony Blair Institute katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alisema ukamilishaji wa miradi, ufadhili wa miradi na uwajibikaji wa mashirika tekelezi kwenye matokeo ya miradi umekuwa ukiboreka katika muda wa miaka 2 iliyopita.
This has also been central in the coordination of my administration's response to the COVID-19 pandemic.
Uhuru amesema mbinu hiyo ya kuhusisha serikali zote imeratibishwa kwenye agizo la rais lililotolewa mwezi Januari mwaka wa 2019 ambalo liliwezesha kubuniwa kwa kamati ya maendeleo yenye pande nne ambayo itaongozwa na kamati ya kitaifa ya baraza la mawaziri ya kushughulikia utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
My administration's Big Four agenda, its scale, and indeed I believe its audacity, within a constrained time framework called for a change of tact, a modification of our current delivery philosophy that recognized this changing landscape for all stakeholders.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, ajenda nne kuu za maendeleo za serikali inaangazia pakubwa haja ya kuongeza upatikanaji wa idara za serikali katika maeneo ya mashinani na kushirikiana kwa karibu na serikali za magatuzi na viongozi waliochaguliwa. Uhuru amekariri umuhimu wa kongamano hilo huku akilitaja kuwa fursa ya kujadili jinsi ya kuimarisha bara Afrika. Viongozi waliohudhuria kongamano hilo walimpongeza kwa kutumia mbinu ya kuhusisha serikali zote katika utoaji wa huduma, wakisema Wakenya wamebuni mbinu inayostahili kuigwa na mataifa mengine barani Afrika. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.